Much was this? How much was this abused?
Mwanablogu anayedaiwa kulawitiwa na kundi la watu watano aliishangaza mahakama ya Shanzu baada ya kutangaza kwamba angependa kujiondoa katika kesi hiyo. Mwanablogu huyo Bruce Kajira alidai kwamba anachukua uamuzi wa binafsi na kuwasamehe washukiwa wote watano waliohusika kwenye kesi hiyo. Kajira alidai kutekwa nyara na kulawitiwa na watano hao baada ya kuchapisha taarifa zilizomchafulia jina gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulikataa ombi hilo ukitaja kwamba ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma pekee ndiyo yenye uwezo wa kuondoa kesi zinazohusishwa na dhuluma za kingono mahakamani.
Kwa ukweli, ukweli mtupu.
Kweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Yes.
Kuna mtu ambaye amekulazimisha uweze kuondoa kesi?
Hakuna ambaye amenilazimisha kuweza kuondoka.
Mombasa Law Society and the Law Society of Kenya were not even aware that yet he says that he has just come to court this morning. So we wonder how they are aware, but the rest of the advocate. Due to the foregoing, we'll be making a request that Mr. Bruce can write a formal letter to the Director of Public Prosecution in person or to the Regional Protection Unit are two separate institutions. Therefore, he should also, which are charges of gang rape, which are sexual offenses. We'd also like to make reference.
Is embarrassing.